Yes, kusupport serikali si mbaya, lakini jinsi William Samoei Ruto amejipanga, tusipojiangalia hapa mbele, huyu jamaa ni mjanja zaidi. Ukiangalia pale Nyanza, wale masiasa wametulia, wanasema tu wako serikali, lakini tuko na PS ambaye saa hizi watu wanasikiza pale Nyanza, haya tujue ametumia mbinu gani. Saa hii kila mtu anasikiza tu Raymond Omolo, unasikia pale Nyanza, na yeye ni PS. So tusipojichunga venye William Samoei Ruto amejipanga, ni kama sisi watu wa one term tunaweza zungushwa na kura yake hata more than 10 times tusipojipanga vizuri kwa William Samoei Ruto.
Sujuzu tu mara moja.
Siwezi jiuzuru leo, bado tume maintain tu hapa, but William Samoei Ruto ni very sharp, na wale wenye wako juu, unapata mtu kama Wetangula ametulia tu hapo, mtu kama Mudavadi ametulia tu hapo. Na mimi hopes yangu yote sasa hii sioni kama niko na hopes hapa mlimani, hapa kwa mlima siona sina hopes. Hopes yangu sasa hii kwa watu hapa Western. Nyinyi Waluhya msituangushe this time round. Juu hapa hii hopes yenye iko hapa hii ya mountain hapa sasa hii nasikia tu DCP, chama yetu ni DCP. Yaani kitu iko hapo tu chama yetu ni DCP. Hiyo ndio idea. Idea ya kutoa Ruto sisikii sasa hii hapa. Idea ya kutoa Ruto imetoka Central ikaenda Western. Waluhya msituangushe na wajua na kugawa kura. This time round maintain. Hopes yangu yote iko kwa Waluhya sasa hii. Waluhya wako two term, kuna Waluhya one term pia. Mimi nasema tu hopes yangu iko kwa Waluyani hapa. Msigawe kura. Na waomba mnaona sasa hii kusema tu ukweli. Atwoli alisema William Samoei Ruto akiwa president atajinyonga, hajajinyonga ako hapa. Tunamuona tu hadi leo akaongeza bibi. Ni kama Mazee alikuwa anasema Ruto akipata president anaongeza bibi. Ameongeza bibi amenyamaza, hajajinyonga. Tuliona sasa hii Wetangula hana kura. Mudavadi hana kura, tuseme tu kweli. Sasa hii mwenye ako na kura Western amebeba kura za Western, na waomba Waluhya na wachanua. Ninatembea. Mkuwe pamoja. Hii maneno ya majani mnakuja hapa, wewe maybe Wetangula amekutumia kitu kidogo, unasifu Wetangula, Mudavadi amekutumia kitu na msifu. Wewe relax. Natembeya ndiye kuna kura yenu. Na kama wewe ni Mluhya mwenye amepotea, tafadhali nawaomba nitaweka mkutano ya Waluhya pamoja, nitapigia Waluhya simu tukae pamoja, tudiscuss hii kitu kama Waluhya. Sisi ni mandugu zetu. Niliongea na Wetangula. Wetangula ako sawa, aliniambia baada ya kubusy kidogo. Mudavadi nilimpigia simu akasema wewe ndio ulisemanga ile maneno ya pikipiki, wewe nakuogopa, wewe achana na mimi. So Waluhya, na waomba kama ndugu zetu. Mkae chini pamoja, Asamba nakujua. Kaa chini pamoja, wewe ndio unaharibu Waluhya hapa ndani. Wewe ndio unakuja na propaganda mingi, hata sijui umetoa wapi.
Simuangalie huyu hapa.
Piga kaa chini pamoja na watu wako.
Oda, oda, oda. Wewe unaona kuna kitu tunapimwa hapa kama jamii.
Basi tuende na Natembeya. Natembeya ni mtu.
Nani ameshika mic Kamau wa Kisumu kama jamii kutoka nini?
Shemeji.
Hapo kutoka Luo Nyanza.
Hawa watu
Mimi jirani yenu.
Hii ya Kisumu.
wanakula.
Hii ya Homa Bay.
Ameeleza vizuri hapa akasifu Raymond Omolo. Amesifu hapa Raymond Omolo sana. Unaona? But sisi kama watu wa jamii ya Waluhya na Wajaluo tunakumbuka kitu yenye Raymond Omolo alitufanyia 2023.
Raymond ako kwa two term.
Na hatujasahau.
Very good. Ngoja, wewe control goons.
Very good.
Hatujasahau.
Very good.
Huu Raymond Omolo mnasifu hapa.
Very good.
Hatujasahau hiyo.
Meeting ya asubuhi.
So aliattend hiyo meeting.
Wewe. Raymond Omolo ataita.
Na unamsifu hapa.
Ataita tent.
Alafu unakuja kukashifu wale Waluhya wenye wanaunga mkono serikali.
Raymond Omolo ako sawa speaker.
Na the same same Raymond Omolo anaunga mkono serikali.
Ako serikali.
Wewe uko wapi?
Ameajiriwa na serikali ya
Na
So, Mr.
William.
Speaker, Mr.
ameajiriwa na serikali. Na anakulisha.
Speaker.
Na unaambia Samba analishwa na Mudavadi.
Omolo anakulisha.
Asamba wewe relax, wewe ni Mluhya.
Oda, oda, oda.
So,
Swali moja. Swali moja kwa hii speaker. Huyu jamaa,
Member, huyu member.
this member, Honorable Kamau, is very confused.
Very much confused.
relax.
This
Songa hapa, hii point hapa ionekane.
Songa songa kwa kamera.
guy is very confused. Wait.
Sijui anakaa kwa serikali, sijui mara ako kwa one term. Na kuna kitu kingine hapa amesema. Sijui hata kama anasoma gazeti, sijui hii information anatoa wapi. Unasema ati Natembeya ndio the popular leader in Western region.
In Western.
Yeah, they are true.
Recently we had by elections in Western region.
Yes.
Niambie penye chama ya Natembeya.
Bwana, ile Ruto aliiba
Alibeba.
Huyu ni nani?
bwana.
DCP
Ile kitu
Huyu ni nani?
ilimshinda hata.
we, ngoja uone, ngoja.
Nyamaza. Let us inform you.
Order, order, utajibu.
Ngoja.
Order, order.
Tell us.
Haya.
Utajibu.
Hivi to be informed, Kamau.
You need to be informed.
Haya, relax.
I want you to be informed.
Or popularity unamaanisha nini?
Haya, sorry.
I want to tell you that Western region, 80% is in UDA and ODM.
Yeah.
Hiyo ndio maana huko Malava UDA ilichukua. Huko kwao kwa kina Natembeya, huko ni Natembeya Trans Nzoia, hata MCA alifail, mwenye aliingia na independent as an independent candidate.
Sawa, nakujibu.
So don't mislead this platform here.
Sawa, it's okay.
And another thing, umeongea juu ya Raymond Omollo, umeongea juu ya DCP. Let me differentiate for you. It's either you are in the government or you are opposing the government.
Okay.
Don't be confused.
Haya, asante.
Kwa sababu ya nini?
Acha nikujibu.
Anakula upande wote.
Takupea time, utakupea time yako.
Wacha order, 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 order.
Anakula kwa DCP, anakula kwa UDA.
Then
Najua unapiga siasa ya nini?
Order.
I want you to, before kuja hapa uongea hapa mbele ya watu, have your statistics right, have your information right.
Ana hustle.
Soma gazeti, listen to TV news.
Sawa. Haya, asante.
Thank you.
Ah, Mr.
Is it information or
Speaker, acha nijibu hiyo.
Yeah?
Wacha nimjibu.
sawa utakuja.
Nasema naona.
Order, order, order.
So usikie.
Jamaa.